Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tunao walimu ambao wanadai muda mrefu kwa kushirikiana na ofisi ya afisa utumishi. Tumekuwa kila mara pale ambapo yeye anafikia ukomo, tunamwomba taarifa, anatupa taarifa. Sisi kama chama tunakwenda kufuatilia Wizara ya Utumishi, na muda mwingine tunamshirikisha waziri wetu, naibu waziri, mgeni wetu rasmi kwamba tuna changamoto hii ya walimu ambao wanadai areas. Sasa tunaomba maelekezo yako, sisi tuende pale ili tuweze kupata majibu.
Maombi haya ya chama cha walimu wilaya ya Chamwino yametolewa na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya hiyo Maliki Maliki katika kikao cha kikanuni cha chama cha walimu wilaya ya Chamwino ambacho kimefanyika jijini Dodoma. Mgeni rasmi katika kikao hicho alikuwa ni naibu waziri wa ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora, Deo Ndejembi, ambaye yeye ametoa maelekezo kwa maafisa utumishi katika halmashauri zote nchini kufuatilia malimbikizo ya madeni ya watumishi ambao hawajalipwa ili yafanyiwe malipo na ofisi.
Rais wetu anaangalia sana kuona ni maslahi ya walimu yanaboreshwa, maslahi ya watumishi wa umma yanaboreshwa, ikiwemo malimbikizo ya madeni ya mshahara, ikiwemo kupandisha madaraja watumishi wa umma. Mmeona madaraja mengi yamepandishwa, na vile vile kuongeza kima cha chini cha mshahara. Kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana katika mwaka wake mmoja na nusu huu wa uongozi. Amejali watumishi, ni wakati wa watumishi wao nao kuweza kuonyesha kazi ile wanaoifanya waifanye kwa moyo mmoja. Nikija kwenye la madeni, kama nilivyozungumza ndani, naomba sasa hili liende kwa wote nchi nzima, maafisa utumishi, ni kwamba wahakikishe madeni ya malimbikizo ya mshahara ambayo hayajafika ofisi ya Rais Utumishi yaweze kufika ofisi ya Rais Utumishi. Tumeona maeneo mbalimbali ya nchi yetu madeni haya yakiwa hayaletwi utumishi, lakini wanatupa lawama kwa ofisi ya Rais Utumishi. Mimi ndugu waandishi wa habari niwahakikishie hakuna claim form yoyote ambayo haijafanyiwa kazi mpaka ilipofika Machi mwaka huu 2022. Claim form zote zimefanyiwa kazi ifikapo mpaka ilipofika Machi. Lakini unakuta bado maafisa utumishi wanasema kwamba jambo limekwama utumishi, jambo limekwama utumishi, ambapo si kweli. Mara nyingi unakuta limeletwa claim form haina viambatanisho vya madeni yale. Kwa lazima yale yarudi yafanyiwe kazi, yarudishwe upya tena kwa uhakiki hapo utumishi. Kwa ni waase na kuwaelekeza maafisa utumishi wote nchi nzima kuhakikisha claim form ambazo hazijafanyiwa kazi ziweze kuletwa ofisi ya Rais Utumishi, na zile claim form zilizokwama utumishi kwa sababu zilikosa viambatanisho waje kuzichukua mara moja zikafanyiwe kazi, watumishi waweze kulipwa haki yao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akilipa madeni ya malimbikizo ya mshahara tangu aingie madarakani. Tumeona imelipwa mwaka jana mwezi wa 7, mwaka jana mwezi wa 9, mwaka jana mwezi wa 12, mwaka huu mwezi wa 2, mwaka huu mwezi wa 4, mwaka huu mwezi wa 7, na ya mwisho imelipwa mwezi wa 9. Lakini yanalipwa yale ambayo yamefikishwa kwetu. Naomba sana maafisa utumishi walete claim form za watumishi ambao ni haki yao ya mishahara ambayo walikuwa hawajalipwa, iletwe ili iweze kufanyiwa uchambuzi na iweze kwenda kwa wenzetu wa hazina kwa ajili ya malipo.
Jingine alilolizungumzia naibu waziri ni kuhusiana na malipo ya pensheni kwa wastaafu wanaostaafu kwa muda mrefu bila kulipwa, kwamba maafisa utumishi wa halmashauri pia wafuatilie taarifa za wastaafu hao ndani ya miezi 6 kabla ya kustaafu ili wanapostaafu walipwe fedha zao za pensheni.
Kustaafu, mtu ameshajulikana atastaafu tarehe gani toka siku anaajiriwa. Hivyo sasa tunataka maafisa utumishi waanze maandalizi ya wale wote wanaoenda kustaafu ndani ya miezi 6, tuweze kuwa particular zao zote zimejulikana. Kwa sababu unakuta changamoto, mtu aliajiriwa Nachingwea, akatoka Nachingwea akapewa uhamisho akaelekea Kasulu, akatoka Kasulu akaelekea Ilemela, akatoka Ilemela akaelekea sijui Singida, akaja kustaafia Chamwino. Kwa lazima uchukue particular zote hizo za utumishi wake za maeneo hayo. Sasa unakuta mara nyingi maafisa utumishi wetu au yeye mwenyewe mtu anaenda kustaafu analiacha mpaka amestaafu, hana nauli ya kufuatilia hilo jambo kwenda huko, na ndicho kinachochelewesha malipo ya pension yake. Sasa maafisa utumishi wahakikishe wale wote wanaoenda kustaafu ndani ya miezi 6, maana narudia tena, kustaafu si jambo la dharura. Mstaafu anajua atastaafu tarehe gani na afisa utumishi anajua mstaafu atastaafu tarehe gani. Waanze kuandaa zile particular zote ili mtu anapostaafu anatoka pale anakwenda kupata pensheni yake moja kwa moja.